Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haya, leo ni siku yetu ya 30 na ngapi? 38. Leo ni siku yetu ya 38 ya maombi yetu haya ya siku 45, na leo ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Leo kuna kitu nitazungumza. Jana nimetoa unabii, ingawa nimeurusha leo. Leo ndio umerushwa kule mtandaoni, na pia nimeona kabisa watu wanafuatilia sana. Maana yake tayari kuna jinsi ambavyo watu wameshtuka, watu wamefunguliwa kwamba kumbe sasa hivi maisha ya kimungu ni haya, na kabisa Mungu ataenda kufanya jambo. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba leo nizungumze kitu kimoja hapa. Nitaongea na sisi tulioko hapa Arusha, nitaongea na watu wa kwenye audio, nitaongea na watu wa kwenye video kule YouTube. Na naomba kabisa siku ya leo, wewe kama ni mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni aposto, ni mwalimu, ni mtu wa maombi, ni shemasi, au unasikia ndani yako kuitwa kumtumikia Mungu, naomba unisikilize. Kwa hiyo watu wote mnisikilize, ila hawa ambao nimewataja wanasikilize vizuri, maana asilimia kubwa ya walokole wengi wana maisha duni, wana maisha mabaya. Walokole wengi tuna maisha duni, tuna maisha ya unyonge na umasikini, kwa sababu kuna vitu hatuvizingatii. Tunafuata ulimwengu unapokwenda, tunafuata mafundisho ya wanadamu, hatufuati mafundisho ya Mungu. Ndio maana maisha yamekuwa ngumu. Kwa hiyo unisikie tu vizuri hapa, mimi nawasaidia tu. Ingefaa ninyamaze, lakini si vema, acha niongee, maana ulimwengu wenyewe umejua. Ulimwengu wenyewe tu umejua. Watu hawa ambao sio wa Mungu wao wamejua. Kwa na mimi nawashtua, alafu mfanyie kazi na mtaona mnafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Naomba leo nizungumze hapa kulinda thamani. Kulinda thamani. Protect your value. Kulinda thamani. Kwa lugha ya wenzetu tunasema how to protect your value. Jinsi ya kulinda thamani yako au kulinda thamani. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia kabisa thamani ni nini? Thamani ni kufaa. Thamani ni kufaa, ni kufaa. Huwezi kufanikiwa kwenye ulimwengu huu. Hii ni formula. Mtu yeyote akiapply hii formula, akifanya hii formula, hii kanuni, anafanikiwa. Unamjua Mungu, haumjui Mungu. Unasali sana, hausali sana. Ukijua kutengeneza thamani, wewe utafanikiwa kila mahali. Hii ni formula, hii ni principle. Ndio maana mtu mwenye akili, mwenye ufahamu hatafuti pesa, hatafuti mali, hawatafuti watu. Ambacho anatafuta value, thamani. Hiki. Jumapili nafikiri iliyopita kuna jinsi nilisema kidogo kuhusu thamani, kuhusu value. Nikasema hivi, hata mke wako anakupenda au mume wako anakupenda sio kwa sababu ni wewe, kwa sababu kwake una nini? Una thamani. Mume wako hawezi kukuacha, mke wako hawezi kukuacha kwa sababu una thamani. Umemwacha mume wako kwa sababu amepoteza nini? Thamani. Umemwacha mke wako kwa sababu gani? Hafai tena, thamani ya ndoa haoni, ndio maana umemwacha. That's why mimi siku zote kwenye maisha yangu huwa sikebei, huwa sikejeli, huwa sicheki, kwa sababu najua maisha huwa yafanyaje, yanabadilika. Mtu anaweza akawa leo ana thamani, kesho akawa hana na thamani, kisha tu na huyo mtu hana mpango wa kupandisha thamani yake, muache. Sasa kibibilia imeelezea thamani ni nini, thamani ya ndoa ni nini, thamani ya familia ni nini.
Kwa wachungaji thamani zao nini? Kwa watu ambao wanafanya biashara thamani zao ni nini? Biblia imeweka wazi. Kwa watoto thamani ni nini? Biblia imeweka wazi. Mimi leo nitaongea kwa ujumla. Sasa ukishapata hii thamani, ili sasa uweze kufanikiwa uishi maisha baraka, kuna kitu lazima ukifanye. Thamani inaanzia wapi? Asili ya thamani inaanzia wapi? Mnisikie hapa tu vizuri. Mimi nawasaidia hapa vitu vingine hapa kwenye makanisa yenu kwa mfundishi, mnasali tu mnarudi nyumbani. Mimi nakufundisha hapa, na mambo haya hata mimi huwa nayafanya, na kila siku Mungu ananiinua, Mungu ananipa hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nawafundisha vitu ambavyo na mimi huwa navifanya na navizingatia. Ndio maana nilivyokuwa mwaka 2019 na leo tofauti, kwa sababu ya hii kitu hapa. Nilivyokuwa mwaka 2016 na leo tofauti. Hata pia kanisa hili nilivyokuwa mwaka elfu mbili na ngapi na ishirini na 21 na leo nini tofauti, kwa sababu nazingatia hiki kitu hapa. Sizingatii mtu, watu, jamii hapa, maana jamii yote iko hapa, iko kwenye thamani. Bwana asifiwe sana. Thamani inaanzia wapi? Mchungaji, naomba unifungulie Mathayo 25 mstari wa 14, mstari wa 14 hadi 16. Haya, Mathayo soma.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Yesu anatoa mfano, anasema mfano wa nani?
Mfano wa mtu atakaye safiri.
Ni Mathayo ngapi hiyo? Mathayo
25:14.
25 mstari wa 14. Ehe, endelea.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
Alimwita. Maana ni mfano wa mtu anayetaka atakaye kusafiri, ndiyo aliwaita watumwa, watumishi.
aliwaita watumwa wake,
Akawaita nani? Watumishi. Mtumishi ni nani? Ni mtenda nini? Mtenda kazi. Kwa hiyo kila mtu ni mtenda kazi, ila anafanyia kazi kitu gani? Mimi Steven Jacob kwenye ndoa yangu pia ni mtenda kazi, ila nafanyia nini kwenye ndoa yangu? Mimi Steven Jacob ni mtumishi wa Mungu hapa kanisani, huduma ya Kristo. Je, nafanyia kazi vitu gani? Hapo tu, hapo tu. Niko Tanzania, ni mtumishi wa Mungu Tanzania, nafanyia kazi vitu gani Tanzania? Endelea. Huyo mtu akafanyaje?
Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
Akaweka kwao mali zake. Kwenye kitabu cha Luka anasema talanta. Ehe.
Akampa mmoja talanta 5,
Mmoja akampa talanta 5, ndiyo,
na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1,
na mmoja talanta 1, ndiyo.
kwa kadiri ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadiri ya nini?
Uwezo wake.
Ya uwezo. Walipewa talanta, walipewa mali. Naomba hapa kila mtu unisikilize hapa. Watu walipewa mali, yaani Mungu anampa mtu mali kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo kila mwanadamu kuna uwezo umepewa na Mungu, kila mtu. Ishie hapo hapo, kwa sababu huu mstari mnaujua. Narudia tena hapa, mnisikilize vizuri. Kila mwanadamu kuna uwezo Mungu amekupa. Kila mchungaji, kila nabii, kila mtume kuna uwezo Mungu amempa. Kwa mfano, mimi ni mtumishi wa Mungu, mwalimu. Uwezo niliopewa ni wa kufasiri ndoto, ni wa kujua sauti ya Mungu inasemaje kupitia ndoto, mambo ya kinabii. Ni uwezo huo Mungu amenipa. Mwingine anaweza akajaribu na kujaribu akashindwa, au hawezi kufikia kiwango changu. Kwa sababu gani? Ni Mungu amenipa, nimezaliwa nayo tangu nikiwa mdogo. Mimi mambo ya ndoto ninayo. Nakumbuka kabisa miaka ya nyuma nikiwa darasa la nne, kipindi hicho kipindi kile ilikuwa lazima ufaulu la nne kwenda la ngapi? La tano. Hata wewe unarudia hapo mpaka uzeekee hapo kama hutafaulu. Nikamwambia Mungu, navukaje la nne? Anaambia usiku kwenye ndoto, Akaniambia umeona hapo? Nikamwambia nimeona ndio. Nini hiyo? Nikamwambia ni baskeli, fongo zile za zamani zile. Phoenix zile zile. Akaniambia zungusha ile tairi, nikazungusha. Akaniambia he, angalia vizuri, ingiza kijiti hapo, nikaingiza. Pakatoka cheche chap. Akaniambia sasa la nne utavuka kama nini? Kama cheche. Kwa hiyo naingia darasa la nne, la tatu kwenda la nne, ni mtoto mdogo, najua fika na faulu kwa njia gani? Kama cheche. Na ni kweli nilipita kama cheche. Watu hawakuamini kwamba hivi kweli ni huyu, ndio mimi nilipita. Kwa hiyo nilizaliwa navyo hivi vitu tangu mwanzo, tangu huko. Haleluya! Kwa kila mtu kuna kitu Mungu amempa. Mwingine amepewa udalali, hajui kulima, hajui kufanya biashara, lakini ana uwezo wa kuleta watu, ana uwezo wa kuvuta watu akuletea kwenye nini, kwenye biashara yako. Kwa hiyo kila mtu anapewa kulingana na nini? Na uwezo. Unapewa milioni 100. Cha kwanza kabla Mungu hajakupa milioni 100, anaangalia uwezo wako ukoje. Kabla hujapewa bilioni 2, uwezo ukoje? Kama uwezo wako uko chini, utapewa vya chini. Na nisikie jamani, naelewa vizuri. Hata pia kwa watumishi wa Mungu, huwezi ukapewa upako mkubwa kama hauna uwezo wa huo upako. Haleluya! Sasa ukishapewa hiyo talanta sasa, ili iweze kukuletea hatua. Sikiliza hapa, tunaongelea thamani. Thamani yako inaanzia kwenye talanta yako. Thamani yako inaanzia kwenye nini? Kwenye uwezo wako. Uwezo uliokuwa nao, hiyo ndio talanta yako hiyo. Sasa huo uwezo unaofanyaje kazi? Okay, anasema akampa mmoja, anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, alimwita mtumwa, sawa, mtumwa aweke kwake mali zake. Kwa hiyo alimwita mtumishi, mtumwa ni mtumishi, sawa eh? Wote ni watumishi. Utumishi wetu tunafanyaje? Unaingia hapa sasa kwenye huduma. Huduma, talanta yako ukiifanya kihuduma, kitakachoibuka kunakuja uhitaji. Narudia, nawasaidia hapa wachungaji, nawasaidia wachungaji Tanzania, mlioko Tanzania, wachungaji wa Kipentekoste, nawasaidia hapa. Mungu amekupa uchungaji. Jambo la kwanza, upasta wako ujengee thamani, ujengee thamani. Umeshaolewa, jijengee thamani yako kwenye ndoa, usiishiishi tu kama wengine. Maana kabla hujaolewa au hujaoa ndio ulikuwa unaishi kama wengine. Ulivyoolewa tu au ulivyooa tu, maisha inabadilika. Sasa unaishije kwenye ndoa yako? Kwenye ndoa yako unaishi kihuduma, yaani utumwa wako kwenye ndoa ni kihuduma. Narudia tena, narudia tena, mimi sio nabii, mimi ni mwalimu, ila mwenye roho ya unabii. Kwa hiyo nafundisha hapa, nielewe. Talanta uliopewa labda talanta yako labda ni ndoa, sawa? Eh? Kwenye ndoa usiishi kitumwa, yani usiishi kama wengine, ishi kihuduma kwenye ndoa. Ndoa yako haiwezi kuharibika hata mara moja. Wewe ni baba, umeshaoa, usiishi kama wengine, ili uwe na thamani hapo kwako, ishi kihuduma. Umeajiriwa kwenye kampuni fulani, ofisi fulani, huu mwaka wa tano hujapanda cheo hata kimoja, kwa sababu unaishi kwenye hiyo kampuni ambayo ni talanta, sio kihuduma. Hauishi kihuduma, ishi kihuduma. Ukiishi kihuduma, ambacho kitaamka ni uhitaji. Bosi wako lazima yani akuhitaji sana kuliko wengine. Watafukuzwa wote, wewe hautafukuzwa. Kwa sababu gani? Una thamani. Imeanzia wapi thamani hiyo? Kwenye uwezo wako. Kwa njia gani? Kwa kuhudumia nini? Kampuni. Unaelewa eh? Hapa hamna maombi, hapa hakuna maombi, ni ukaanze kutenda, ukaanze kutenda. Wewe ni mchungaji, umeitwa na Bwana, ni kweli. Uchungaji wako ufanye kihuduma, sio mchungaji jina, kihuduma. Huduma ni nini? Msaada, si ndio? Faida na nini na matunzo. Fanya ishi kwa kusaidia, kwa kutunza, Na nini? Na kufaidisha. Ukiishi hivyo automatiki wanaokuzunguka watakuhitaji, watakuhitaji. Bwana, huyu mtu mwacheni abaki. Ah, hapana, isi hapana, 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 mwacheni. Kwa sababu gani? Sio hapana, tunampenda. Ah, hapana. Kwa sababu gani? Anatuhudumia huyu mtu. Jamani, hebu tu mitano mingine. Kwa sababu gani? Mitano mingine kwa sababu gani? Ah, sio kwa sababu eti tunampenda sana. Mitano mingine kwa sababu gani? Anatuhudumia, anatusaidia huyu. Kwa hiyo tunaomba mitano mingine. Ah, tusimpe mingine, tumpe huyu huku. Kwa sababu gani? Kuna vitu hatuhudumii. Kuna viboko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Thamani ndio iko hapa, formula hii hapa. Hebu kamera zoom hapa, zoom hapa. Narudia, kujenga thamani, talanta jumlisha huduma sawasawa na hitaji. Thamani ndiyo iko hapa. Sali sana, funga sana. Kama ufanyi vitu hivi, utakuwa mlokole, mnyonge, masikini. Kwa sababu gani? Hauna thamani, huzingatii talanta yako, unafanya mambo usiyoyaweza. Watu tunafanya mambo tunayoyaweza, wewe unafanya usiyoyaweza. Bwana asifiwe sana. Sasa haya mambo unayafanyia wapi sasa? Talanta yako kuna watu wanaihitaji, si ndio? Eh? Naenda kule ambako unafanyaje, unahitajika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukishapata sasa hivi hapa viwili hivi, talanta na huduma, ambacho sasa unatakiwa uanze kuishi, unaishi kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Hii habari ukiisoma ni Paulo alikuwa anaongea kuhusu habari ya unabii pamoja na kunena kwa lugha, talanta za unabii. Hebu soma, hebu anzia mstari wa 38.
Lakini mtu akiwa mjinga,
Lakini mtu akiwa mjinga Na awe mjinga, ehe,
awe mjinga. Kwa ajili ya hayo,
kwa ajili ya hayo, ehe.
ndugu, takeni sana kuhutubu,
Ndugu, takeni sana kuhutubu, kuhubiri, ehe,
wala msizuie kunena kwa lugha.
Wala msizuie kufanyaje? Kunena kwa lugha, talanta hiyo, talanta hiyo au karama hiyo, ehe.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na nini na utaratibu. Kwa hiyo talanta yangu mimi naifanya kihuduma, alafu watu wananihitaji au tayari Mungu ananihitaji. Cha kwanza ambacho nitakuwa nifanye haya mambo kwa uzuri na nini na taratibu. Lugha rahisi, naweka mfumo sasa, naweka mfumo wa kihuduma. Talanta inaingia kwenye huduma, alafu naitengenezea mfumo sasa. Unaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Kwa nini wachungaji wengi wana matatizo ya kiuchumi, wana shida za kifamilia, wana shida za kindoa, shida za kijamii? Ni mchungaji lakini ana shida ya kijamii. Kwa sababu gani? Hayupo kwenye Wakorintho 14:40, hayupo hapa. Kwa nini familia nyingi zina matatizo? Kabisa ni kweli huyu mtu ameoa kwa usahihi, lakini haishi kwa uzuri na nini na utaratibu, hafuati mfumo wa ndoa ulivyo. Bwana nisaidie, niinue, ni kweli, lakini haufuati nini mfumo. Na mchungaji na yeye kama pia hafuati mfumo, upako unafanyaje? Unaondoka. Na nisikia vizuri? Bwana asifiwe sana. Mfumo jumlisha huduma, kinachozaliwa nini? Fanikio. Mafanikio yako hapa, yaani kabisa hii kitu mchukue hii. Mimi naishi hapa, hii hapa naishi hapa, mimi naishi hapa hapa. Niulizeni hivi, kwa nini siombei kila mtu? Nina nini huku, nina manini ma message sasa hivi yamefika 800. Niulize, nimejibu ngapi? Kwani haongeleshe watu? Ni watu, lakini mimi nafanya huduma kimfumo.
Siombei kila mtu, naombea kimfumo. Anayekaa kwenye mfumo tunaenda wa Mungu. Mungu amenipa mfumo gani? Ndio huo huo. Njoo angalia pastors wengine wakoje. Hawafuati wa Korinto hii 14:40. Hawafuati hapa. Ndio maana maisha ni ngumu. Tunahudumia kimfumo. Tunawasaidia watu, tunawainua watu kimfumo. Hata juzi nikawa naongea na mamangu mmoja, ananiambia, mtumishi, kama nikusaidia, nimesaidia sana, lakini watu hawaoni. Kaambia ni kweli. Kwa sababu gani? Wewe unasaidia unavyojisikia. Maana pia amesema kwenye ile nafikiri ni Warumi 15:26 kwamba tuwasaidie masikini walio watakatifu. Msaidie mtu ambaye atainua wengine katika Mungu. Usaidie hasara. Usisaidie nini? Hasara. Kuna mtu okay, pale kwenu sometime una ndugu zako lese wanne, si ndio? Kuna hawa watatu ukiwasaidia ni hasara, yani hawana msaada kwa wengine. Ila kuna mmoja ukimsaidia yeye ana uwezo wa kushika na hawa wengine, na acha kusaidia hawa watatu, nasaidia huyu mmoja, maana huyu mmoja akiinuka anainua na hawa wengine. Ndivyo inavyokwenda hivyo. Kuna mlevi mmoja hapo mtaani, siendi kumsaidia kwamba unajua huyu ni mlevi kwa hiyo nimsaidie. Naangalia kuna mlevi mwingine ukimsaidia kwenye huo ulevi akatoka, anasaidia na hawa walevi wengine wote waache pombe. Kwa hiyo tunasaidia huyu mmoja ili asaidie na hawa wengine. Umeona faida eh? Ni faida kwamba nimeokoa walevi wengi kwa mlevi huyu mmoja. Nanisikia vizuri? Nimemsaidia mtoto wa jirani yangu kwa sababu huyu mtoto miaka 10 inayokuja atashikamana na wanangu na atawasaidia. Ndivyo tunavyokwenda kihuduma. Hatuombei hovyo eti mtumishi wa Bwana. Hapana. Eti umepewa bure. Hakuna. Okay. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa. Sasa unawezaje kulinda thamani yako? Unalinda dhidi ya nini? Dhidi ya nani? Nisomee Yohana 10:10. Huu mstari mnaojua, mwivi haji aibe. Soma. Soma. Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi hapa nazungumza maandiko. Mimi naongea yote ninavyoongea hapa ni Biblia yenu hii, na mimi naifuata na wewe uifuate. Soma.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe. Cha kwanza, mwizi anakuja alafu anaiba, anachinja, alafu endelea.
Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nimekuja ili wawe na uzima. Ehe.
wawe nao tele.
Nao ehe, ndio.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Sikiliza hapa, uchungaji sasa, mfumo uchungaji. Mimi ni mchungaji mwema. Ehe.
Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sikilizeni hapa mnielewe. Mchungaji mwema anautoa uhai wake sio kwa ajili ya kila mtu. Kondoo. Steven Jacobo, niko tayari kuutoa uhai wangu nife, sio kwa ajili ya nchi nzima. Kuna watu ndo nitakufa kwa ajili yao, sio nchi nzima. Hapana, hapana. Kondoo, kondoo. Kuna maeneo sifi ng'o na kabisa naepusha mazingira yote, hakuna kufa. Kwa nini? Hawa sio kondoo, na hawa sio kondoo, hawa labda ni mbuzi, au labda hawa ni kuku, au labda hawa ni ngedere, au labda hawa ni mbwa mwitu. Na kufaje kwa ajili ya mbwa mwitu? Eti mwasisi. Na kufaje kwa ajili ya ngedere, kwa ajili ya nguruwe? Hapana, nife kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Kwa sisi ya kufa kufa tu? Hapana. Nawaambiaga hata wanasiasa, mchague pa kufia, sio kufa kufa tu. Hapa ndo pale ambapo nitatukanwa sasa. Hapa ndo pale ambapo nafanyaje?
Kuna siku Gwajima akasema sifi ng'o kama Stefano, watu wakamtukana, hawakumuelewa yule mzee, yule baba hawakumuelewa. Nafikiri bado hajawa mzee, si ndio? Hawakumuelewa yule baba, ingawa kiroho ni mzee, kama Yesu alivyosema mimi nilikuwepo kabla ya Abrahamu. Wakainua stone wakamlenga Yesu, akakimbia kwamba siwezi kuwafia nyie, nduki akakimbia. Yesu amekufa kwa ajili ya wanafunzi 12 na wale 70 wakina Maria Magdalena. Amefia watu ambao watachukua Ukristo uende mbele. Mimi sifukuzi kazi kwa ajili ya mtu yoyote tu, hapana. Kazi nifukuzwe kwa ajili ya nini? Ya thamani. Hebu tunaulize. Mimi nilikuwa pale CBE, nimeanza degree yangu pale mwaka wa kwanza, naingia mwaka wa pili, nikaacha masomo yangu ya degree yale ya ICT, nikaandika barua ya kupostpone kwamba nimeacha. Nilikuwa nimeajiriwa huko, nikaandika barua, kazi sitaki tena. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Nimeua kazi, nimeua masomo kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Yaani kazi zangu zimekufa kwa ajili gani? Ya kazi ya Mungu hii, sio kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya Mungu. Mpaka leo hii sijaajiriwa, sifanyi biashara, sifanyi kilimo, huko sipo. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Najenga thamani mbele za Mungu. Mwingine hajaacha kazi, lakini anafanya kazi ya Mungu. Maanake kuna vitu havijafa kwake kwa ajili ya Mungu. Upako wake na wa kwangu hautafanana kabisa kabisa. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Upako wangu na yule ambaye mimi hapa sifi, Mungu unisamehe tu sifi, upako wangu na kwake hautafanana. Tunaelewana? Tunaelewana? Thamani yangu kwa Mungu kuna mahali itafanyaje? Itaongezeka tu. Yaani Mungu by any means atanihitaji tu hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio jinsi ya kujenga thamani. Hiyo ndio jinsi ya kufanyaje? Ya kujenga thamani. Mungu atanihitaji tu mimi. Yaani kuna maeneo Mungu ataniita tu, mwanangu njoo, kuna kazi hapa. Hawa hawawezi, njoo wewe. Mwanangu hebu nenda hapa. Mwanangu hebu chukua hiki. Mwanangu hebu usile kwa jasho. Mwanangu hebu ishi. Kwa sababu gani? Kuna vitu navifanya. Malizia, mchungaji wa nini? Mchungaji mwema.
13. Mchungaji mwema tayari.
Soma.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji.
Rudia pale, mchungaji mwema pastor.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Mbona ruka, wewe ni pastor, soma vizuri uelewe.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Mimi ndiye mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, sio kwa ajili ya kila mtu. Mwelewe Biblia, Biblia muielewe. Kondoo ndo tunawafiaga kondoo, hatufi kwa ajili ya kila mtu. Sipati hasara kwa ajili ya kila mtu. Endelea.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji,
Mtu wa mshahara wala sio mchungaji. Mtu wa mshahara. Endelea.
ambaye kondoo si mali yake.
Kondoo sio mali yake. Kuna watu hapa niliwafundisha jinsi ya uwekezaji kwamba kama unataka kuwekeza na wenzako, hakikisha mwenzako ameweka mali yake pale, kwa sababu sasa huyu ni mtu wa mshahara. Kondoo sio mali yake, sio mali yake kabisa. Ukitaka uko na watu mshirikiane vizuri, sio wewe ndio utoe mtaji mzima, mtaji muuchangie, kila mtu aweke nini mali yake pale. Ndio maana hata hapa kanisani nawaambia toeni zaka. Kwa sababu gani? Muweke mioyo yenu hapa, ili hata mchungaji siku ametekwa, huko uliko utalia kwamba jamani, Bwana muone mtumishi wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Moyo wako uko hapa. Nasema hivi, palipo na hazina yako ndiko nini moyo wako uliko. Maana yake hazina ni nini? Ni moyo. Kwamba wewe ni mtumishi mwenzangu, sawa, tufanye kazi ya Mungu. Haya, toa zaka tuone hapo, weka hapa. Kwa hiyo kanisa kuna jinsi likiguswa na wewe lazima tutaumia. Kwa sababu gani?
Nini? Kanisa ni mali yako. Lakini mwingine yeye ni mtu wa mshahara, niombewe, nipone, niondoke. Hata kanisa leo hapa likavunjwa, mtu hawezi kuumia, hawezi kuumia kwa sababu kanisa sio nini? Sio mali yake. Kuna watu kabisa hapa kanisani hapa wakipotea, mimi nitaugua sana. Kama kuna kipindi fulani nisongee jina hapa Arusha, kuna ndugu mmoja kweli aliondoka hapa kanisani, I say iliniuma. Iliniuma mpaka kesho. Sitaki kumwongea ni nani huyo ndugu, ni siri yangu mwenyewe. Ameondoka hapa kanisani, imeniuma mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Alafu yani na ameondoka, sijui hata ameenda wapi, sijui hata amekaa wapi, mpaka kesho, mpaka kesho inaniumaga ile kitu. Kwa sababu gani? Huyu mtu nimemwanzia wapi? Nimemwanzia mbali. Nampa principle, tembea hivi, fanya hivi, chukua bahasha yako, yani hivyo hivyo, umeona hivyo. Alafu leo anapotea kirahisi hivi. Ah, we acha. Acha. Naelewa vizuri eh? Kwa sababu gani? Mimi sio mtu wa mshahara kwake. Ah ah. Si tunaelewana lakini, si mnanielewa lakini watu wengi mmezungukwa na watu wa mishahara. Mmezungukwa na watu ambao wanataka vya kwako, vya kwao hawataki navyo, vya kwao hawaweki. Huduma, mfumo. Oh, sinaeleweka lakini naongea kwamba Wakristo wengi ni masikini, ni wanyonge. Kwa sababu gani? Waliowazunguka ni wa nini? Ni wa mishahara, hawashei. Petro aliwaambia watu, Yesu ameondoka, tukae pamoja hapa ili pasiwe na mnyonge hapa na maskini, basi tushare. Kwa hiyo ikiwa kabisa mtu amepata chakula labda ni unga kilo 2, basi atoe robo, mwingine apate. Mwingine samaki watano atoe mmoja, mwingine si hivyo, mpaka viwanja. Huyu ana viwanja vitano, toa viwili ili na mwingine ajenge. Walikuwa hivyo. Kanisa la Petro lilikuwa imara sana, imara, ilikuwa very strong. Kwa sababu gani? Kila mtu alikuwa na share. Hanania na Safira wakaanza uwizi safari kuharibu. Mungu akawashughulikia pale pale. Wameuza kiwanja vizuri, hawataki kushare. Mungu akashughulikia pale pale, wote pale wakafa. Wakafia nini? Madhabahuni. Wenzao wote pale wanatoa, wanaweka mioyo yao pale, mwingine kiwanja, mwingine mahindi, mwingine si hivi, yaani kila kitu pale. Wao wameuza, alafu bitini, alafu wakaja, hatukuuza, wakafia pale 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 kanisani. Mnanisikia vizuri? Nawaambia hata ni biashara uko na rafiki yako, mnaanza, mwambie tushare mtaji, changia mtaji na wewe. Ah, nini hali yangu ni mbaya. Ah, katafute, kakope uweke, kakope uweke, kakope uweke, weka moyo wako hapa. Hamna shida, mimi nitaanzisha tu, alafu niko mbeleni mje mchangie. Hamna mtego huo, mtego huo. Weka wote hapa, weka wote hapa. Ah, unajua kuna Bwana tu sana. Ndio maskini wa watu huo. Malizie mchungaji.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji,
Mtu wa mshahara sio mchungaji, eh?
Ambaye kondoo si mali yake.
Ambaye kondoo sio mali yake.
Humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Humuona mbwa mwitu anakuja alafu akakimbia. Ehe, umeona eh? Saa ile kabisa mmefungua kampuni yenu, TRA wanakuja, ambaye kabisa amechangia mtaji hata kimbia, atasubiria, hebu liwalo liwe, si ndio? Ambaye hajaweka, wameingia wale task force wale, ambaye hajaweka hapo mbio watakimbia, ah, tuache. Lakini yule ambaye amesha mtaji hapa hata kimbia. Naelewa vizuri. Hebu niongee kauli fulani hivi hivi, wewe ni baba au ni mama, si ndio? Okay, uko pale kwako, alafu una watoto wako, sawa? Alafu ghafla pap, simba huyo hapo. Cha kwanza nini ambacho unafanya? Unaona watoto wako haraka, twendeni. Haya, labda sio watoto wako.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naelewa vizuri eh? Hata pakiingia kitu hapa sasa hivi, si ndio? Ti hapa. Utaona kila mtu ataangalia hazina yake kwa mwingine atachukua nini kitu chake hicho asahau, anakimbia. Mwingine labda ni simu. Nini? Ameingia kikapu, mchungaji anakimbia na kikapu. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mtu atakimbia na nini? Na cha kwake. Ndio maana maisha ya ushirikiano, Bwana, watu waweke hazina zao. Msione mimi naambia toeni sadaka, toeni ili iweje? Palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Kuna wakati kabisa Mungu atafungua akili yako ushauri. Mtumishi ni kweli kweli kabisa Mungu anakutumia, lakini mtumishi, tunaomba tu kwenye hili hapa, hebu uboreshe. Kwa sababu gani? Kanisa ni mali yako, nini? Ni mali yako, si ndio? Mtumishi, ni kweli unaongea, lakini hebu punguza ukali wa maneno, maana kuna hapa na hapa. Kwa hiyo unaongea kwa sababu huyu mtumishi nani? Ni mali ya kwako, si ndio? Kwa nini kuna saa mimi hapa naongea kwa ukali, labda nawafokea? Unajua hizi mali za kwangu, huu ni mfano nimetolea, maana walio wangu ni wa Mungu, si ndio? Si mimi niko hapa kwa dhamana tu kuwaongoza watu, na watu ni nani? Ni wa Mungu. Sasa jiulize, kwa nini unakimbiwa? Kwa nini mume anakukimbia au mke anakukimbia au watu wanakukimbia? Kwa nini? Au kwa nini wewe unakimbia? Kwa sababu yule ambaye unamkimbia umeona huyu hajaweka hazina. Mtu kabisa watoto wake analea mwenyewe kuanzia mwaka mmoja mpaka watoto sasa hivi ni watu wazima, alafu mwanaume huko ndo anakuja, mke wangu mpenzi, watoto wana miaka 20. Kweli kweli? Au ni mwanaume kabisa kalea wanaye, mke amemkimbia, ameenda huko mtaani kupangapanga huko na wanawake wengine, baba amelea watoto wake vizuri, wamekuwa watu wazima miaka 20, mama ameenda huko amepigika, anakuja, mume wangu kipenzi, unajua I love you so much. Kweli mimi nakutoa mbio tena, nitakutoa na sululu, nitakutoa spidi, nitakupiga shoti. Kwa sababu gani? Watoto sio nani? Sio mali yake. Mnanielewa? Ndio maana pia watu kwenye ndoa, na ndio maana Mungu hajaweka dhambi ya ndoa. Kwa sababu gani? Ile ni ishu ya hazina, ni ishu ya duniani, ni ishu ya huduma. Huko mbeleni watoto mara wote wanampenda mama yao sana kuliko baba, au baba kuliko nani? Mama. Kwa sababu gani? Huyu kwenye kulea alikimbia, watoto wanaangalia tu, hapa kweli mama au hapa ni kweli ni baba, kweli baba hapa amehasu kweli, alikuwa ana hela lakini ameenda mpaka amekopa, ametukanwa kwa ajili yetu, amekubali kuuza utu wake, wamtukane ili tu atoe ada ya shule. Huyu mtoto anakuwa, si ndio? Anayaona, baadaye anakuwa mtu mzima, value, thamani na hama automatic tu na hama. Si tunaelewana? Ndio maana hakuna dhambi kwenye oh, eh. Nawafundisha hapa hata vijana ambao hampo kwenye ndoa, na kabisa kabisa nawafundisha hapa vizuri. Kiingia kwenye ndoa, mind hichi kitu hapa, ministry, jali huduma, fanya kwa mfumo, sio eti kabisa eti kwa sababu mke wako amekuuzi, kwa hiyo eti hautoi matumizi. Ni ujinga, ni ujinga. Watoto wamekuuzi, kwa hiyo siwalipii ada, kaeni nyumbani, hamna adabu. Ni ujinga. Naeleweka? Naeleweka vizuri eh? Ah, huyu mwanamke unajua amenuzi, kwa hiyo kwanzia leo hii abaki na wanaye hapo, namwacha. Baadaye miaka 10 mbele, tena kwa wanaume huwa ni mbaya zaidi, kwa sababu kwa wanaume kule mbeleni mara nyingi nguvu huwa zinawahi kuishiaga. Bwana asifiwe sana. Sasa nini ambacho tunalinda kwa adui? Anasema mwizi, kuna waizi wanakujaga.
Kuiba thamani yako, value yako. Kuna wezi wanakuja kuchinja. Kuchinja ni kuua nini? Thamani yako. Wanakuja kuharibu thamani yako. Kuna watu kabisa wanakuja kuharibu thamani ya biashara. Kinachoibiwa kwenye ndoa yako, familia yako, kanisani ni nini? Ni hii kitu hapo, hii thamani hii. Kinachoharibiwa kwenye maisha, thamani yako hii. Naeleweka vizuri? Nanielewa vizuri? Naomba nirudie tena ili mnielewe. Ambacho shetani anafanya, anaiba thamani yako kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto, kwa jamii, anaiba. Ambacho ibilisi anafanya kule kazini kwako, unaibiwa thamani. Mnisikilize nyinyi viongozi, ambacho unaibiwa kwenye uongozi wako, haufukuzi kazi, ila thamani yako ya uongozi ndio inaibiwa. Mfano hapa Tanzania kuna kabisa kiongozi mmoja kaibiwa thamani siku nyingi na hajui kabisa, siku nyingi imeibiwa. Sasa kwenye thamani hii ibilisi anaiba nini? Nini ambacho nakiiba hapa kwenye thamani? Yaani kwenye hii thamani hapa nini ambacho kinaibiwa? Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Soma tumalizie hapa alafu tuombe, tukutane kesho. Haya ninayofundisha hapa mkiyazingatia, asema mwanguki. Hebu soma kitu ambacho kinaibiwa ni nini? Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno hayo aliyasema Yesu,
akainua macho yake kuelekea
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba,
akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
saa imekwisha kufika, ehe, mtukuze mwanao, ehe,
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze
ili mwana wako naye akutukuze. Yesu anaomba, Baba, saa imefika sasa, nitukuze mimi Yesu, alafu mimi Yesu nikutukuze wewe. Saa imefika, niinue mimi Yesu, alafu mimi Yesu nikuinue wewe, niinue. Malizia, endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye,
Kama vile ulivyonipa nini mamlaka. Ehe, ya pili hiyo inaibiwa. Ehe,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
ili wote ulimpa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu.
Uzima wa milele ndio huu, wewe Mungu wa pekee
Ehe, wakujue wakujue Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo.
uliyemtuma.
Sikiliza, cha kwanza ambacho kinaibiwa kwenye thamani yako, kwenye value, kuwa kinaibiwa utukufu huwa unaibiwa, utukufu huwa unaibiwa. Sikilizeni wote kwenye video, audio, kazini kwako utabaki kuwa manager. Ambacho wanaiba, wanaiba utukufu. Kazi umefanya wewe, anasifiwa mwingine. Ni wizi huo, ni wizi. Ibilisi amevamia hapa. Biashara umefanya wewe vizuri, kampuni imepanda, anasifiwa mtu mwingine. Ni wizi. Mungu alimuinua Yesu ambaye ni mtendakazi, hakusifiwa Petro, hakusifiwa Bartolomayo, alisifiwa nani? Yesu, maana ndiyo mtendakazi. Oh, alafu mkadanganywa na ulimwengu kwamba wewe unajiinua, usijiinue, acha watu wakuinue. Hata juzi kuna ndugu amekuja hapa eti ananishauri, akasema huyu ndugu hajui, maskini ya Mungu hajui, hajui. Anashauri anambia mtumishi, unajua usijiinue. Hata huyu hajui siri, hajui, hajui. Nikama ukweli nilimuonea tu huruma kwamba huyu he don't know, yani hajui kitu huyu. Mungu anakuinua, unaketi kwenye meza za wafalme ili nini? Kazi za Mungu ifanyaje? Zionekane. Hivi unajua, ninapoombea mtu hapa Akapona, si ndio? Nani anainuliwa? Si Mungu. Kupitia nani? Kupitia mtu. Kupitia mtu ambaye nani? Ndio huyo mtumishi sasa. Ndio huyo. Oh. Cha kwanza ambacho kinaibiwa kwa mtu ni utukufu. Kuna story niliwapa mahali fulani, nimeenda kufanya kazi ya Mungu kabisa, ni ya Mungu. Pesa karibia nusu bajeti imetokea wapi? Kwenye familia yangu, yaani mimi mchungaji hapa na mama, nusu familia ni hapa kwetu, mikiki mikiki yote imetokea huku, alafu imefika saa pale siku ya mwisho, yule baba anawashukuru watu ambao hawajachangia hata 100 pale, hata nguvu kazi hawajaweka kwenye hadhara ya watu. Alafu eti mimi nitaambia mtumishi na kushukuru, ananiambia huku uchochoroni huku na kushukuru sana, bila wewe isingeenda. Lakini hadharani anaongea wengine, niliacha kazi pale, ni kazi ya Mungu, lakini pale niliacha. Kwa sababu gani? Mungu pale atakuwa ainuliwe kupitia nini? Talanta yangu, kwamba nimeweza kuunganisha watu wote hapa wote, kwamba sasa kwa kweli huyu Mungu tunamshukuru sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa, amefanyaje? Ametuwezesha, si ndio? Sio tunamshukuru mtumishi, hapana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuletea nani? Haleluya! Nyinyi mkadanganywa, mtu anajiinua. Sio kujiinua, utukufu unaenda, na ukienda tu thamani inahama, inaondoka. Sijui unaeleweka? Hata ni pale kazini kwako, fanya kazi yako vizuri, alafu ionekane kabisa na kabisa, wewe mwenyewe ndio uwasilishe kwamba kazi hii mimi ndio nimefanya kwa uwezo wa Mungu. Kama ni kazi za dunia, sema hivi, mimi kazi hii ndio nimefanya. Kama ni ya Mungu, sema ndio. Kwa mfano wale ambao mko chini ya Mheshimiwa Rais, kabisa sema kazi hii ya Mheshimiwa Rais nimeifanya kwa uaminifu na nimefikia hapa. Simuone kwamba hata jamii ikisema kweli huyu mtu amemsaidia rais, si ndio? Haya, mwingine anakuja kweli rais mupiga mwingi aliyefanya yuko wapi? Yuko wapi? Kasaidiwa tayari, amesaidiwa huyu, amesaidiwa tayari. Sasa yule ambaye anasema umeupiga mwingi, yeye ndio atapanda. Wewe uliofanya mavumbini pale pale. Nawapa akili, nawapeni akili. Hivi naelewa lakini ninachoongea. Watu wa audio, video, YouTube, nyinyi mmedanganywa, mmedanganywa. Yesu hapa anaomba, Baba niinue ili nikuinue wewe. Umasikini na unyonge unaingia. Cha pili ambacho kinaibiwa, anasema nini? Mamlaka, mamlaka zinachukuliwa, alafu utukufu ukienda tu huwa una kawaida ya kuondoka na nini na mamlaka zake, amri zinaondoka. Hivyo unajua watu wanakupenda kwa sababu katika roho wameamriwa wakupende. Kwa njia gani? Ya utukufu. Umetokea wapi? Kwenye huduma. Wapi? Talanta. Hebu tu mfano mzuri hapo, labda nimeombea mtu hapa kanisani, sawa sawa, eh? Alafu akaja mtu aseme hivi, kwa kweli Mungu anaponya sana, huyu mtu amepona, si ndio? Kapona. Sawa, ongea vizuri, kaponaje? Ongea. Naongea vitu vikubwa, eh? Au spidi nipunguze? Sawa, amepona. Kaponaje? Ni Yesu amemponya, ni kweli Yesu. Kupitia nani? Mimi siangalii watu, namshukuru Mungu wangu maana amenisaidia. We utabaki hapo chini, utabaki hapo chini, utabaki hapo hapo chini. Namshukuru Mungu kwa kweli ameniinua kwa kupitia mtumishi wake Wilfrida Matilia. Na kweli namshukuru Mungu ameni we. Mimi naomba niache nisiendelee.
Niache. Lakini huu ndio umasikini wa Tanzania huko hapa. Mtu kabisa ana uwezo mzuri kapewa na Mungu, lakini anakuja Ibilisi anaiba nini? Utukufu wake ambao ni Mungu amempa na mamlaka zake, alafu na uzima. Hebu soma mstari ule wa tatu, na uzima wa milele ndio.
Na uzima wa milele ndio huu,
Hebu anzia mstari wa pili.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ehe, ehe.
Na uzima wa milele
Na huo uzima, mtu anaiba uzima huo, uzima ukoje? Ehe, wakujini, ehe, wakujue Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanae uliye mtuma.
ndio huu, wakujue wewe pekee wa
Umeelewa jamani? Ni Yohana anasema hivyo kwamba Yesu anaomba kuinuliwa, apewe mamlaka, alafu na uzima wa milele ndio huu, wamjue Mungu wa kweli, sio wa uongo, na Yesu Kristo. Yaani Yesu mwenyewe anajiongea na Yesu Kristo mwanae. Hebu rudia, rudia, rudia hapo tatu, rudia.
uliyemtuma. Na uzima wa milele
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu, Mungu wa pekee wa kweli.
wakujue wewe pekee wa kweli,
Ehe.
Yesu
Na Yesu anajiongea mwenyewe, anajiongea mwenyewe Yesu hapa ni Yohana huyu. Mnaelewa vizuri eh? Sasa mnaibiwa wapi nini? Mnaibiwa wapi? Mnaibiwa haya matatu: utukufu, mamlaka na uzima, wakujue, wa kufahamika. Kama kweli kabisa kazi umefanya wewe, si ndio? Mungu akujue kama ni kweli kazi amefanya nani huyu. Kama ni kweli kabisa umefanya kazi, rais wako ajue, bosi wako ajue, umeajiriwa kwenye kampuni huko, labda huko Airtel, huko Voda, huko Tigo, au umeajiriwa kule TRA, ndio inchaji wako ajue kwamba kazi hii mimi ndo nimefanya. Inchaji ajue fulani ndio kweli kazi hii amefanya yeye, ili pakitokea kupanda vyeo aseme jamani, kuna mtu fulani ambaye kazi hii amefanya yeye, hebu mpeni cheo, mpandisheni. Sinaeleweka? Ndivyo tunavyoishi, hata ni pale kwako. Mume wako anatakiwa ajue umefanya nini, ajue kabisa umefanya nini, ajue kwamba baba, usione nyumba ni safi, usione ni safi, ni mimi nafanya, yaani usione ni safi, ajue kabisa. Jamani, hebu tunaongea mfano mdogo, sawa eh? Wa kimwili ili tuelewane. Pale kwako basi, sawa, pale kwako umeenda lese kazini, sawa eh? Umerudi nyumbani, alafu ukakuta nyumba yako ni safi, si ndio? Cha kwanza utauliza, si ndio? Ni nani huyu, si ndio? Ni nani huyu? Haya, hii nyumba ni kawaida yake kuwa safi, keshaibua hapo, kesha tayari ameshaibua hapo. Lakini sasa hivi jamani, nani huyu? Ah, ni fulani. Hongera zake. Kesho tena ni nani huyu? Ah, ni fulani. Pakitokea promotion yoyote, yule ambaye ametajwa akilini mwa baba anasema hebu hii kitu hebu mpeni huyu, maana huyu anajua kufanyaje kutengeneza. Ndivyo anavyokwenda hivyo. Sasa wewe usijitaje kwamba utaambiwa unajiinua. Ah, yani Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo Wakristo wengi wamepigwa bao, wamezungukwa na Ibilisi, wameibiwa. Nikaenda mahali fulani, eti mtu ananiambia beba makopo ya biskuti. Mfanyakazi huyo wa IT anaambiwa eti abebe makopo ya biskuti. Alafu na kweli sasa nilitii zangu tu nzuri, kaenda kule panga vizuri maboksi ya biskuti yale vizuri na kahawa hapo na hapo nikapanga vizuri. Alafu mimi niliyopanga sasa vizuri, yule baba akaniambia, "Hey, mzee, hebu angalia pakoje hapa." Ah, sasa ni kweli sana. Nani? Eh. Yaani yule baba akaongea nini? Akaongea nini? Kampuni kwamba hii ndio kazi ya nani?
Kazi ya kampuni. Kupitia nani? Kupitia nani? Atakuwa asema hivi, hii ndio kazi ya kijana wangu fulani niliyemwajiri, watu wangu ni imara, si ndio? Lakini akaniibia. Sasa utaona, utaona. Njoo kwenye biskuti, kana nkala biskuti, kana kula biskuti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusimame leo, niishie hapa kwa sababu ya muda. Tuombe utukufu, mamlaka na uzima. Bwana ajiinue mwenyewe kupitia wewe, mamlaka za Mungu ziingie ndani yako na uzima milele ndio huu. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba ujiinue mwenyewe kwenye maisha yangu. Sema, ee Yesu, naomba wewe mwenyewe ujitukuze wewe kupitia familia yangu, kupitia watoto wangu, kupitia kazi yangu, kupitia uhai wangu. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninaomba sasa uniinue ili nikuinue wewe kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba tu kawaida tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Baba, niko mbele ya uso wako sasa, ninakuomba mfalme wa amani siku ya leo. Naomba utukufu wako e Bwana ukashuke sasa katika kanisa hili, ili watu wa kanisa hili wakujue wewe kwamba wewe ni Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo ndiye mwanao uliyemtuma kwa ajili ya kuwagusa watu wako. Baba, jiinue mwenyewe sasa, jiinue mwenyewe sasa, jiinue mwenyewe Bwana, jiinue, jiinue, jiinue mwenyewe kwa kupitia watumishi wako, jiinue, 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 jitukuze wewe mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya. Kaa kimya nikuombee sasa, kaa kimya nikuombee wote kwenye audio, video, kaa kimya nikuombee. Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako sasa kwa ajili ya kanisa la Huduma ya Kristo hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na hata kule mikoani, hata kule kwenye mtandao YouTube. Baba, naomba sasa ujitukuze mwenyewe kwa watu wako, wainue watu wako ili wakuinue wewe, wainue katika uchumi ili wajenge nyumba yako, ili wakuinue wewe. Bwana, wape afya njema ili wakuinue wewe, wape familia na watoto na ndoa zilizo njema ili wakuinue wewe. Wengine Bwana, umewape maisha ya kuishi kwenye talaka, divorce zao zikuinue wewe, wala zisiwe machukizo. Wengine Bwana umewapa watoto nao wamekuwa ni wakorofi. Bwana, uwabadilishe hao watoto wakawe wema, ili Bwana jamii ikuinue wewe kupitia watu hawa. Baba Mtakatifu, naomba sasa ukaonekane kwa nguvu zako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba sasa mamlaka zako kwa watu wako na nguvu zako kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi naomba tukae. Leo tumaliza. Leo nimeona tu niseme hiki kitu kwa sababu usiku wa leo nimeonyeshwa kuna watu, kuna mtu anagawa bangi, kuna mtu anagawa bangi, anagawa sigara, afu yeye mwenyewe ana bangi kubwa sana, kubwa hivi, kubwa sana hivi. Sasa ukiona mtu anagawa bangi ni ili watu, unajua tafsiri ya sigara hizi bangi, ukiona hizo maanake ni kudharaulika, yani kudharau. Watu wanapewa roho ya nini? Ya kudharau. Kudharau nini? Walivyo navyo. Nimeonyesha kabisa leo kwamba kuna mtu anawapa watu bangi kwa siri, tena kanisani anawagaia watu nini? Bangi, bangi. Na kabisa na mimi akawa ananipa ile bangi, nikaichukua nikaiangalia, alafu nikaangalia, alafu nikaangalia nje, nikaona polisi wanakuja. Akaniambia, sasa umeona hizo bangi hizo? Polisi watakuja, alafu mtakamatwa. Kwa hiyo tupeni hizo bangi. Mimi ile bangi yangu nikafanyaje?
Nikaitupa, alafu nikaondoka pale pale nilipo. Ndio haya ambayo leo ninafundisha hapa, utukufu. Hebu tuongee mfano mdogo tu. Umeshawahi kuona mtu ambaye amevuta bangi yukoje? Yuko resi. Au mtu ambaye anavuta fagio yukoje? Kuna jinsi fulani hivi anajiona, eh? Si ndio eh? Kama unaona kama yes, dunia ndio ya kwangu hii, yaani kama yani yeye ndo kamaliza, alafu kumbe mbele kuna nini? Kuna polisi wako pale mbele. Maana nini? Watu wananyang'anywa utukufu nini wa asili, wanapewa nini? Wabandia. Ndio, si ndio hivyo ilivyo eh? Si mmeona mtu akiwa amevuta anajiona yeye ndo yeye, yani anajiinua, si ndio? Lakini sio yani sio kuinuka kule kwa asili. Mimi nina pesa nyingi, alafu ndio angalia mfukoni ana 200 au hana kabisa, si ndio? Au mtu ambaye anakunywa au mtu ambaye anakunywa pombe, si ndio? Ni kama anaona kama hamna matatizo eh? Kumbe yapo tu, si ndio? Yapo tu. Mtu kabisa ndoa yake inamsumbua, anaenda baa, anapiga pombe pu, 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 pu. Baada hapo iko sio yes, ndio shida imeisha, kumbe haijaisha, amesema tu data. Utukufu nini? Utukufu bandia, ndio bangi zile sasa. Kama ukaambia ona, mnapewa bangi, mnapewa bangi, hizo bangi tupeni, yaani mnapewa utukufu ambao sio, acheni bangi hiyo, tupa. Na kabisa mimi ile bangi nilipokea, nikaiangalia, alafu yangu ilikuwa ni nyembamba hivi, nikaambia hivi kuna rizla hapa, yaani kana unajua rizla, unajua rizla, rizla si ile ya kusokotea. Maana mimi kwenye maono yale nilipewa bangi, alafu nika sijui, nikaambia kuna rizla hapa ili nisokote vizuri. Baadaye nikaona polisi, what? Nikaambia haya, tupa upesi hiyo bangi, tupa upesi upesi, alafu waambie na hao pia hizo bangi watupe, kawaambie bangi hizo wazitupe zote. Ndio maana leo nimekuja nimefundisha haya mambo ya thamani, utukufu, mamlaka hizi. Haya, kama watu mna utukufu bandia, mna mamlaka bandia. Mtu kabisa anakuita ndio boss, mkurugenzi. Hivi ni kweli? Wakati una lolote, huna chochote. Bangi hizo hizo ndo bangi zenyewe hizo. Kwa hiyo mkaondoe bangi, sawa sawa.
Amen.
Mkatae hivi, yaani usiwe na utukufu bandia. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mengi nimefundisha, lakini ni vizuri pia mkayarudia haya masomo. Nafikiri kesho wata upload YouTube. Naomba tu kila mmoja ukayarudie vizuri, utaelewa, utaelewa.
Amen.
Kwenye unyonge utaondoka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Funga macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu hapa Arusha, watu wa audio, watu wa video na kule YouTube. Bwana, wape utukufu wa kweli, wape uzima wa kweli, mamlaka ya kweli, lakini sio ile bangi ulionionyesha, sio ile bangi ambayo umeonyesha kwamba watu wako wameshikilia bangi, kwani wao wameshika bangi, wameshika utukufu sio, wameshika mamlaka bandia, wameshika utukufu bandia na uzima ulio wa bandia. Bwana, naomba sasa watu wako wape utukufu wa asili, mamlaka ya asili ya kweli na uzima wa kweli, na wala sio bandia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatuinue katika kweli yako. Baba, ukatuvushe katika kweli yako, sio katika bandia, katika kweli yako. Bwana, ukatuponye katika kweli, sio bandia, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen, amen, haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Watu wa kwenye mtandao kule, kwenye video kule kwenye YouTube, Bwana abariki sana. Mungu azidi kuwatia nguvu. Namba zetu ziko kabisa hapo zinapita za sadaka na akaunti za benki ziko hapo. Support kazi ya Mungu na Bwana atakubariki sana. Weka hazina yako hapa, weka moyo wako hapa, ili nipate uhalali wa kuongea na Mungu kuhusu maisha yako. Wakati mwingine lazima moyo wako uwe Huo muunganisho na Mungu. Si moyo wa nyama huu upeleke, anasema uweke hazina. Nikiomba nikiwa nimeshika hazina yako, ni rahisi wewe kufunguliwa, lakini nikiwa mikono mitupu, ndo mambo yale Mungu anakujibu anapotaka yeye. Kwa hiyo toa kabisa, jitoe, toa kabisa zaka yako hapo. Unapata milioni 10, toa milioni 1, milioni 100, toa milioni 10. Watu wafanya kazi ya Mungu hapo, tuna ujenzi hata wa kanisa hapa, toa ili Bwana aweze kukuinua zaidi. Haleluya. Basi Mungu na atubariki sana, tuwe na usiku mwema. Kwenye audio, Mungu awabariki sana.